Yes, Agwambo mwenyewe, mzee ambao analia kila election, nimeibiwa, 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 nimeibiwa. Kwani wewe hujui kuiba? Mzee, wewe hujui kuiba? Nimeibiwa ya kwanza, nimeibiwa ya pili, nimeibiwa ya tatu, nimeibiwa ya nne, umeibiwa ya tano, umeibiwa mpaka ya sita. Wewe hujui kuiba? Wewe hujui kuiba? Wewe hujui kuua? Wewe hujui kunyang'anya? Wewe hujui kuwa kichwa ngumu? Wewe ni muoga. Wewe ni muoga. Watu hawajuangi, lakini mimi najua wewe ni muoga. Yeah, ameandika hapa tweet hapa, ukienda kwa Twitter utapata. Amesema hivi: "We see the workers movement is completely silent. It is seem they have gone to bed with this regime." Anasema we see the workers movement is completely silent. It seems they have gone to bed with this regime. Mzee nasema hivyo. We see the workers movement is completely silent. It is seem they have gone to bed with this regime. Mzee wa kitendawili, mzee wa kung'oa reli, mzee wa maandamano, mzee wa kurusha mawe anasema haya. Tumeona workers, yani group ya workers kama kina Atwoli, wafanye kazi movement, wafanye kazi movement au wafanye kazi group au wafanye kazi kundi wafanye kazi. Kwa hakika wamenyamaza, ni kama wako pamoja na hii regime au wako kitanda moja na hii regime. Anasema wafanyakazi wote group wamenyamaza kwa hii serikali, ni kama wanalala na hii serikali kwa nyumba moja au wako pamoja na serikali kila kitu unafanya. Kwa sababu gani? Hakuna siku wamelalamikia maisha ya gharama iko juu, wala maisha ya kila kitu iko juu, na kila kitu si kila siku vitu inaendelea kupanda kuharibika, lakini wafanyakazi wa Kenya kama COTU wamenyamaza, wanasapoti serikali vile iko. So means COTU na watu wake wako pamoja na this regime of William RUTO na Gachagua.